Sana, lakini tuna wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana kwenye kila eneo. Hivi sasa Simba kila sehemu ukiangalia unaiona imekamilika. Hebu njoo pale katikati. Pale katikati una Okejepha, una Yusuf Kagoma. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani hapo. Lakini sogea juu yao pale unakutana na Dibra. Unamfahamu Dibra? Dibra eh? Unakutana na
Deborah.
hamjui Kifaransa nyinyi.
Kifaransa hiyo kweli ni Dibra, sio Debola.
Ni Dibra Fernandez Mavambo, lakini yuko na Jean Sha Ahoua.
Hey.
Just imagine hiyo ni timu ya aina gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, sio Chazi. Chazi ni Mpogolo. Mfaransa ni Shaz. Unaona bana eh?
Na Mpogolo ni Welinga.
Ehe. Kwa hiyo timu yetu hivi sasa ukiangalia imeimarika kila idara. Na kuimarika huku ni ishara kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio, msimu wa faraja, msimu wa wanasimba kufurahi. Na mimi naamini kabisa msimu huu wanasimba tutafurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Ahmed, juzi na jana mlifanya orientation mkazungumza na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwepo akiwemo rais wa heshima wa club na mwekezaji wa Simba Mohamed Mo Dewji. Kuna salamu zozote kutoka kwa Mo kuelekea kwa wanachama ambao wanamtegemea Mohamed Mo Dewji?
Ilikuwa ni orientation ya kueleza wachezaji kuhusiana na historia ya Simba Sports Club, lakini historia ya Tanzania, mazingira ya Tanzania. Najua wachezaji hawa huku walikotoka hawajakutana na passion ya football kama iliyopo hapa Tanzania, ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa bora zaidi ama mtu pressure ile ikamchukua na akaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni orientation kwa ajili ya kuwapitisha ya kwamba wanakutana na mazingira tofauti sana na huku ambako wametoka. Lakini tajiri Mohamed Dewji akapata nafasi vile vile ya kuzungumza nao, na amezungumza nao mengi, lakini kubwa kabisa amewakumbusha kwamba yeye lengo lake la kuwekeza Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na yeye ametengeneza ndoto, lakini wenye kuikamilisha hiyo ndoto ni hawa wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo amewaambia kila ambaye amesajiliwa Simba hivi sasa lazima atambue ya kwamba ana nafasi na kazi kubwa ya kuisaidia Simba kuchukua ubingwa barani Afrika. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo alizungumza naye, na amezungumza naye mengi mengi amezungumza. Amewaambia kwamba yeye ana hela nyingi sana, asitegemee.
Semaje?
Amesema Mohamed Dewji amewambia ana hela nyingi sana, asitegemee kuisha leo wala kesho, kwa wenyewe wasiwe na wasiwasi.
Kuna picha tuliona Mo Dewji akimpa.
Nisubiri ni maneno nimalizie kuzungumza wewe. Amewaambia kwamba mimi nina hela nyingi sana, kwa hiyo nyinyi chezeni mpira tu, masuala ya kulipwa na nini wala msiwe na wasiwasi nayo, mimi nitawalipa mpaka mtakufa, lakini timizeni malengo yangu. Dewji amewaambia hivyo jana.
Kuna picha inatembea sana mtandaoni ikimuonesha Mohamed Mo Dewji akiteta machache na Fred Michael Kouablan funga funga. Pengine unaweza kutusawidisha ni nini ambacho
Kiukweli siwezi kuelezea kila picha ama kila mazungumzo ambayo Mohamed Dewji alizungumza na kila mtu. Jana alizungumza na kila mtu kwa sababu alikuwa anakwenda anamsalimia
anampa neno.
sasa itakuwa ni ngumu mno kusema kila mtu alimwambia kitu gani, lakini kila mchezaji alizungumza nao in general, alafu baada hapo akawa anazungumza naye mmoja mmoja.
Semaji kwa mashine ambazo mmeshusha, mna lipi la kuambia wapinzani?
Hatuna mpinzani sisi mwaka huu. Sisi mwaka huu ni kuwafanya vibaya watu ambao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club.
Labda akaunti moja ibiwe tu. Asi wanatoa pesa.
Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mwaka huu kusema ukweli, kwa timu tuliyokuwa nayo, mimi mpaka nawaonea huruma watu ambao watakuja kucheza na Simba. Hii Simba sio ya kawaida. Hii Simba kwenda kushiriki UEFA fulani hivi.
Sio swala kuguna. Nakwambia ni timu ambayo ime hivi nyinyi muogopi nyinyi, tuna Steve Mukwala striker refu ndafatu wa
Kumbe ndo Steve.
ndo Steve Mukwala.
Sakarefu semaji yule.
Tuna Fred Michael, si mmeona namna ambavyo livyo Fred Michael limesuka twende kidole limependeza, mshambuliaji la maana yule.
Anaitwa Mwisraeli mtoa roho huyo.
Semaji
Tuna Joshua Mutale SGR, mtoto anakimbia kuliko spidi ya mwanga.
hilo
Kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anayekanyaga moto. Ukikanyaga moto hakunaga option nyingine, ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu, atakayekuja tunamfanya vibaya.
nini semaji? Ubwela rudie hiyo kauli mbiu.
Ubaya ubwela.
Maana yake nini?
Ubwela imekaaje hapo?
hatumwachi.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, tumwache mtu, atakayekanyaga lazima afe.
Ubwela.
Ndio mwaka huu.
Tunaanza na ngao ya jamii pa Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31, maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi huku na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu, asalamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali, ya tabaruk. Kwa hiyo nitarudi hapa nagonga Kiarabu vibaya vibaya.
Na mimi kwa sababu walikuwa Waisraeli pale nitakuwa naongea Kiebrania.
Yeah.
Kwa macho pale.
Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi. Na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubwela ubwela.
Au ubaya ubwela. Na amefurahi vile vile kwa usajili ambao umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kumtangaza mwalimu ambaye tayari mwalimu ambaye yupo kwenye majukumu yake. Tena majukumu yalikuwa yanaelekea mwishoni na vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tusingeweza kutoa taarifa ama kumtangaza mtu ambaye yupo katikati ya vita, lakini tukaendelea kufanya naye kazi akiwa huko huko, kwa maana ya kumshirikisha katika baadhi ya maeneo. Mwalimu, kuna mchezaji fulani, na uzuri mwalimu soka la Afrika na alifahamu vizuri, amecheza michuano soka la Afrika na alifahamu vizuri. Kwa hiyo mchezaji ambaye tulikuwa tukimtajia anasema yes, hiyo ni mashine, ileteni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani, haya ndiyo majibu yao rasmi hii leo. Tulikuwa tunafanya kazi na mwalimu, lakini ilikuwa ni consultant kazi. Kwa mwalimu tuna mtu fulani, tuna Okejepha yuko Nigeria, anamwangalia na yes, huyo namfahamu, ni mashine kweli kweli, mchukueni. Kwa hiyo asilimia kubwa mwalimu ameshiriki na amefurahi kuona wale wote ambao tulimtajia kama chaguo letu la kwanza wote tumewapata, amewakuta. Jana amekuwa na kikao nao, amezungumza nao in brief, kwa sababu kikao kikubwa zaidi kitakwenda kufanyika Suez, kitakwenda kufanyika Ismailia, na baada hapo wataanza kufanya kazi.
Ahmed, tumeona wachezaji ambao wamesafiri hapa, tumemwona Lameck Lawi, hatujamuona katika kikosi hiki. Status yake ikoje? Sasa tulisikia Costa anasema ameripoti kambini kwao.
Lameck Lawi. Kwanza kabla ya kufika kwa Lameck Lawi ni kutajie vitasa tuliokuwa nao sasa hivi. Tuna Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko, ndio anayeongoza jahazi hapo katikati. Lakini Shemalon Fondo amekutana na mtu mwingine anaitwa Karabu Shamoh, Mashine moja kutoka Ivory Coast. Ukiachilia mbali hapo, tuna mtu mmoja wa kutisha, mtoto wa Kitanzania hapa hapa, anaitwa Abdulrazak Hamza, yuko hapa Tanzania, yuko Simba. Mmemwona? Sijui mmemwona? Yuko hapa. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wakati ambao Simba Sports tuko nao. Sasa safari hii kuna Shamoh na Shemalon. Hizo mbili, Shamoh na Shemalon mbili. Kwa hiyo alafu tuna Abdulrazak Hamza, alafu tuna Hussein Kazi mtoto wa nyumbani. Sasa kuhusiana na Lameck Lawi, tumemsajili, tumempa mpunga na timu yake tumeipa mpunga, lakini yamekutokea ya kutokea hapo, mambo yake yatakwenda kumalizwa kwenye mabaraza ya kisheria sheria huko, na itakavyoamuliwa kwenye mabaraza hayo, basi Simba Sports Club tunaendelea na maisha yetu. Lakini nawakumbusha tena, tuna Shemalon na tuna Shamoh kwenye eneo la katikati, alafu tuna Abdul Razak, tuna Hussein Kazi, juu yao anakaa Okejepha.
Katika majina yote uliokuwa unajipa mazoezi kuyatamka, lipi limekupa ugumu zaidi?
Karabo,
Limekupa ugumu.
jina gumu vibaya mno.
Ahmed, kauli yako hasa kuambia wana Simba wote ambao wanaitegemea mazuri klabu ya Simba msimu ujao.
Msimu huu kusema ukweli, kama viongozi wa Simba Sports Club tumefanya kila kitu kuhakikisha ya kwa nyinyi wenyewe ni mashahidi. Miaka miwili mitatu hapa tulikuwa tukipita hapa kwenda pre-season, wachezaji unakuta 10 na ngapi tu, 14, 10 na ngapi hivyo yani. Kesho yake wanaenda wengine watatu wanne hivyo yani. Lakini safari hii mmeona tofauti. Kila ambaye tumemsajili tukawa tunamwambia unatoka nyumbani kwenu unakuja da, utaondokea da kuelekea pre-season. Yale mambo ya mimi nitaunganisha huku na huku, tuambia hapana. Kila mmoja atatoka huko ili tuondoke kwa pamoja hapa kutengeneza discipline ya pre-season, na kwa hilo tumefanikiwa. Na hiyo peke yake inaonyesha ni kwa namna gani safari hii tumekuja kivingine, na tumejifunza kutokana na makosa ambayo tuliyafanya katika misimu kadhaa iliyopita na kurekebisha sehemu kubwa ya makosa na kuyafanyia kazi. Ndio maana unaona hivi sasa maandalizi yetu yako super kwa 100%. Imani yangu inaniambia ya kwamba kwa maandalizi haya ambayo tumeyafanya safari hii tutakuwa na msimu mzuri sana. Lakini tuna wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana kwenye kila eneo. Hivi sasa Simba kila sehemu ukiangalia unaiona imekamilika. Hebu njoo pale katikati. Pale katikati una Okejepha, una Yusuf Kagoma. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani hapo. Lakini sogea juu yao pale unakutana na Dibra. Unamfahamu Dibra? Dibra, eh? Unakutana na
Ndo nani?
Watu wanamuita Debora.
Hamjui Kifaransa nyinyi.
Kifaransa hiyo kweli ni Dibra, sio Debola.
Ni Dibra Fernandez Mavambo, lakini yuko na Jean Sha Ahoua.
Hey.
Just imagine hiyo ni timu ya aina gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, sio Chazi. Chazi ni Mpogolo. Mfaransa ni Shaz. Unaona bana eh?
Na Mpogolo ni Welinga.
Ehe. Kwa hiyo timu yetu hivi sasa ukiangalia imeimarika kila idara. Na kuimarika huku ni ishara kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio, msimu wa faraja, msimu wa wanasimba kufurahi. Na mimi naamini kabisa msimu huu wanasimba tutafurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Ahmed, juzi na jana mlifanya orientation mkazungumza na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwepo akiwemo rais wa heshima wa club na mwekezaji wa Simba Mohamed Mo Dewji. Kuna salamu zozote kutoka kwa Mo kuelekea kwa wanachama ambao wanamtegemea Mohamed Mo Dewji?
Ilikuwa ni orientation ya kueleza wachezaji kuhusiana na historia ya Simba Sports Club, lakini historia ya Tanzania, mazingira ya Tanzania. Najua wachezaji hawa huku walikotoka hawajakutana na passion ya football kama iliyopo hapa Tanzania, ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa bora zaidi ama mtu pressure ile ikamchukua Na akaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni orientation kwa ajili ya kuwapitisha ya kwamba wanakutana na mazingira tofauti sana na huku ambako wametoka. Lakini tajiri Mohamed Dewji akapata nafasi vile vile ya kuzungumza nao, na amezungumza nao mengi, lakini kubwa kabisa amewakumbusha kwamba yeye lengo lake la kuwekeza Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na yeye ametengeneza ndoto, lakini wenye kuikamilisha hiyo ndoto ni hawa wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo amewaambia kila ambaye amesajiliwa Simba hivi sasa lazima atambue ya kwamba ana nafasi na kazi kubwa ya kuisaidia Simba kuchukua ubingwa barani Afrika. Kwa haya ndio maneno ambayo alizungumza naye, na amezungumza naye mengi mengi amezungumza. Amewaambia kwamba yeye ana hela nyingi sana, asitegemee.
Semaje?
Amesema Mohamed Dewji amewaambia ana hela nyingi sana, asitegemee kuisha leo wala kesho, kwa wenyewe wasiwe na wasiwasi.
Kuna picha tuliona Mo Dewji
Nisubiri ni maneno nimalizie kuzungumza wewe. Amewaambia kwamba mimi nina hela nyingi sana, kwa hiyo nyinyi chezeni mpira tu, masuala ya kulipwa na nini wala msiwe na wasiwasi nayo, mimi nitawalipa mpaka mtakufa, lakini timizeni malengo yangu. Dewji amewaambia hivyo jana.
Kuna picha inatembea sana mtandaoni ikimuonesha Mohamed Mo Dewji akiteta machache na Fred Michael Kouablan funga funga. Pengine unaweza kutusawidisha ni nini ambacho
Kiukweli siwezi kuelezea kila picha ama kila mazungumzo ambayo Mohamed Dewji alizungumza na kila mtu. Jana alizungumza na kila mtu kwa sababu alikuwa anakwenda anamsalimia
anampa neno?
sasa itakuwa ni ngumu mno kusema kila mtu alimwambia kitu gani, lakini kila mchezaji alizungumza nao in general, alafu baada hapo akawa anazungumza naye mmoja mmoja.
Semaji, kwa mashine ambazo mmeshusha mna lipi la kuambia wapinzani?
Hatuna mpinzani sisi mwaka huu. Sisi mwaka huu ni kuwafanya vibaya watu ambao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club.
Labda akaunti moja ibiiwe tu. Asiwe anatoa pesa.
Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mwaka huu kusema ukweli, kwa timu tuliyokuwa nayo, mimi mpaka nawaonea huruma watu ambao watakuja kucheza na Simba. Hii Simba sio ya kawaida. Hii Simba kwenda kushiriki UEFA fulani hivi. Sio swala kuguna. Nakwambia ni timu ambayo ime hivi nyinyi muogopi nyinyi? Tuna Steve Mukwala, striker refu ndafatu wa.
Kumbe ndo sehemu.
Ndio Steve Mukwala.
Sakarefu semaji hilo.
Tuna Fred Michael. Simba na mambo livyo Fred Michael limesuka twende kidole limependeza, mshambuliaji la maana yule.
Anaitwa Mwisraeli mtoa roho huyo.
Haruki.
Tuna Joshua Mutale SGR, mtoto anakimbia kuliko spidi ya mwanga.
Semaji hilo
Kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anayekanyaga moto. Ukikanyaga moto hakunaga option nyingine, ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu, atakayekuja tunamfanya vibaya.
nini semaji? Ubwana, rudie hiyo kauli mbiu.
Ubaya ubwela.
Maana yake nini?
Ubwela nini?
Ubwana imekaaje hapo?
hatumwachi.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, tumwache mtu atakayekanyaga lazima afe.
Hela.
Ndio mwaka huu.
Anza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maana ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31, maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi huku na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu, asalamu alaykum, wa alaykum salam, kaifa alhali, ya tabaruk. Kwa hiyo nitarudi hapa nagonga Kiarabu vibaya vibaya.
Na mimi kwa sababu walikuwa Waisraeli pale nitakuwa naongea Kiebrania.
Yeah.
Wakati wa macho pale.
Tanzania kule kule Misri.
Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubwela ubwela.
Ubaya ubwela.